There is no life in sin. I'm telling you, my friend, there is no life in sin. Hey, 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 hey. There is no joy in sin. I'm telling you, my friend, there is no joy in sin. Just know, just know, just know, there is no life in sin. I'm telling you, my friend, there is no life in sin. Hey, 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 there is no joy in sin. I'm telling you, my friend, there is no joy in sin. Just know, just there is no life.
There is no life in sin.
Telling you, my friend, there is no life.
I'm telling you, my friend, There is no life in sin.
Hey, hey, hey. There is no joy.
There is no joy in sin.
I'm telling you, my friend, there is no joy.
I'm telling you, my There is no joy in sin.
Just know, just know, there is no life in sin.
Just know, just know, there is no life in sin.
I'm telling you, my friend, there is no life in sin.
I'm telling you, my friend, there is no life in sin.
Just know, just know, there is no joy. There is no life in sin. I'm telling you, my friend, there is no life in sin. Hey, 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 there is no joy in sin. I'm telling you, my friend, there is no joy in sin. Just know, just there is no life.
There is no life in sin.
I'm telling you, my friend, there is no life in sin.
I'm telling you, my there is no life in sin.
Hey, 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 there is no joy in sin.
There is no joy in
I'm telling you, my friend, there is no joy in sin.
I'm telling you, my friend, there is no joy in sin.
Just know, just know,
Just know, just know, just know.
There is life in Christ. Just know, just know, just know, there is life in Christ. Just know, just know, just know, there is life in Christ. Just know, just know, just know, there is life in Christ. Just know there is life.
There is
Life in Christ. Just know, there is life.
Just know, just know, There is life in
Just know, just know, there is life in Christ.
Just know, just know, Life in Christ.
Life in Christ.
Just know, just know,
There is life in Christ.
Life in
Just know, just know, there is life in Christ.
Just know, just Life in
Just know, just know, there is life in Christ.
Just know, just There is life in
Tell your neighbor, tell your neighbor, tell your neighbor.
Just know, just
There is life in Christ.
There is life in
Just know, just know, there is life in Christ.
Just know, just Life in
Just know, just know,
Just know, just know, just know.
There is no life in sin. I'm telling you, my turn to your neighbor, turn to your neighbor, and talk to your neighbor. Tell him or her there is no life in sin. Even if our bodies are weak, there's no life there. I'm telling you, my friend, there is no life in sin. Hey, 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 there is no joy in sin. I'm telling you, my friend, there is no joy in sin. Just know, just there is no life.
No life in sin.
I'm telling you, my friend, there is no life.
There is no life in sin.
Hey, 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 hey. There is no life in sin. I'm telling you, my friend, there is no life in sin.
No life in sin.
Hey, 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 hey. There No, just no, just no.
Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Give him praise wherever you are. Give him praise. He is a mighty Savior. You can give him praise. Give him praise. He is a mighty Savior. You can give him praise. Give him praise.
Unaweza kumpa sifa, mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise. We are in the new day. Give him praise.
Tuko kwenye siku mpya, mpe sifa.
He is a mighty Savior. Give him praise.
Yeye ni mwenye uwezo kuokoa, mpe sifa.
He is a mighty God. Give him praise.
Mwenye uwezo, mpe sifa.
Glorify his holy name. Give him praise.
Litukuze jina lake, mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise. Clap your hands. Clap your hands to Jesus.
Piga makofi, mpige makofi Yesu.
There is no life out of Jesus.
Hakuna maisha nje ya Yesu.
Life is in Christ only.
Maisha yako ndani ya Kristo peke yake.
You will never find life out of Jesus.
Hauwezi kuyapata maisha nje ya Kristo.
We are shining and we are better because of Jesus.
Tunaangaza na tuko bora kwa sababu ya Yesu, na kila wakati tunafanya kwa ajili ya Yesu.
And everything we are doing because of Jesus. There is no way you can shine out of Jesus Christ.
Hakuna namna unaweza kuangaza nje ya Yesu.
That's why we are remaining in him. Why we are remaining in him?
Ndio maana tunabakia peke yake.
Because we know life is in Christ only.
Kwani tunabakia ndani yake kwa sababu maisha yako ndani ya Kristo.
You can clap a hand to Jesus. And if you believe life is in Christ only, you can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi, na kama unaamini kwamba maisha yako ndani ya Kristo, unaweza kumpigia Yesu makofi, kwa sababu hatima yako iko ndani ya Yesu.
Because your death is in Christ Jesus. Your death is in Christ Jesus.
Hatima yako iko ndani ya Yesu Kristo.
If you believe, you can clap a hand to Jesus.
Kama unaamini, unaweza kumpigia Yesu makofi.
No matter what happened, no matter circumstance, no matter challenge, no matter trouble, what matters is to remain in Jesus.
Haijalishi nini kinatokea, haijalishi mazingira, haijalishi changamoto, haijalishi matatizo, kinachotakiwa ni kubakia ndani ya Yesu.
What matters is to move forward.
Kinachotakiwa ni kuendelea mbele.
Life is in Jesus only.
Maisha yako ndani ya Yesu peke yake.
If you cannot rejoice in Christ,
Kama huwezi kufurahia ndani ya Kristo Yesu, wapi utafurahia?
where can you rejoice? I'm a young like the way I am now.
Ni kijana kama vile mnavyoniona katika huduma,
In your midst, praise hallelujah, I'm very young.
ni kijana sana,
But I, like the way I am, I try to find life out of Jesus.
lakini niko kama vile nilivyo. Nilijaribu kutafuta maisha nje ya Yesu, lakini sikuweza kufanikisha.
I could not make it. But when I meet Jesus, my life became transformed.
Lakini nilipokutana na Yesu, maisha yangu yakabadilishwa.
Oh my God, praise God, hallelujah.
Mungu wangu, mpige Yesu makofi.
From nothing to something.
Kutoka kuwa na kitu chochote na mpaka kuwa na kitu fulani, kutoka kuna kitu chochote na mpaka kuwa na kitu fulani.
From nobody to somebody. You can clap hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Now I trust and I believe. It's only this can change man.
Ni Yesu pekee yake anaweza
What
Is
kubadilisha.
matters,
my strength.
Kinachotakiwa
don't give up.
I don't
usikate tamaa,
Remain in Jesus.
care what is going
bakia ndani ya
There are
around me.
Yesu.
many circumstances.
Kuna
I don't care
There are many
mazingira mengi,
what is going
trouble.
kuna majaribu mengi, kuna kelele nyingi zisizokuwa na maana, kuna vitu vingi vinazunguka, lakini
There are many nonsense noise. There are many things around you. But what matters
is
kinachotakiwa
is to remain in his kingdom.
my
ni kubakia ndani ya ufalme wake.
What matters
don't care what is
Kinachotakiwa
is to remain in his place.
going around.
ni kubakia katika uwepo wake.
What matters is to hold his holy name.
Kinachotakiwa ni kushikilia jina lake.
His name is Jesus.
I know Jesus is my strength.
Jina lake ni Yesu.
Yes.
I don't care what is going around there. I don't care what is going around. What I know, Jesus is my strength.
Yes. I don't care.
I don't care what is going around there.
I don't care what is going around.
I don't care what is going around. What I know, Jesus is my strength.
I don't care.
I don't care what is going around there. I don't care what is going around. What I know, Jesus is my strength.
Jesus. I don't care.
I don't care what is going around there. I don't care what is going around.
But I know
What I know, Jesus is my strength.
he's my strength. Speak.
Speak whenever you speak. Say
Whatever you say.
what I know, Jesus is my strength. Think whatever you think.
Whenever you speak.
Say whatever you say.
But I know
Jesus is my strength. Think whatever you speak. Say whatever you say.
But I know Jesus
is my strength. Think
whatever you think, say whatever you say. But I know I say, think whatever you think.
Think whatever you think,
Hey, say whatever you say. What I know, Jesus.
is my I don't care what is going around me.
Yes, I don't care. I don't care.
I don't care what is going around.
But I know,
But I know Jesus is my strength.
it's my strength. I don't care.
I don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
But I know,
What I know, Jesus is my strength.
hey, I don't care.
I don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
But I know.
What I know, Jesus is my
Hey, hey, speak whatever you speak.
Speak whatever you think.
Hey, say whatever you say. But I know Jesus.
Is my
And think whatever you think.
Speak whatever you speak.
Say whatever you say. What I know, Jesus
Is my
Think whatever you think.
Think whatever you see.
Hey. Say whatever you say. What I know, Jesus
Is my
And think whatever you think.
Think whatever you think.
Say whatever you say. What I know, Jesus
Is my strength.
I don't care.
I don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
But I know.
What I know, Jesus is my strength.
But I know. Hey, I don't care.
I don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
But I know
What I know, Jesus is my strength.
it's my strength. Hey, I don't care.
I don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
But I know.
What I know, Jesus is my I don't care what is going around me.
But I know. Hey, I don't care. I don't care.
I don't care what is going around.
But I know.
But I know Jesus is my
Hey, I think whatever you think,
Think whatever you speak,
say whatever you say. But I know Jesus
is my
And think whatever you think,
Think whatever you think,
say whatever you say. What I know, Jesus
is
Clap our hand to Jesus. Clap our hand to Jesus.
Yesu makofi, mpige Yesu makofi.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is the joy when you're walking with Jesus
Kuna furaha unapotembea na Yesu na umejaa kuimba na unafurahia ndani yake, kwa sababu kama unavyofahamu hakuna sehemu unaweza kupata furaha nje ya uwepo wa Mungu.
and you are full of singing and rejoicing in Him, because as you know, there is no place you can find joy out of God's presence. There is no way you can place you can find joy out of God's kingdom.
Hakuna namna unaweza kupata furaha nje ya ufalme wa Mungu.
There is no place you can find peace and the victory out of inside Jesus.
Hakuna namna unaweza kupata amani na nje ya uwepo wa Yesu.
That's why David, he refused to be out of God's presence because he knows the strength of his life is in Christ Jesus.
Ndio maana Daudi alikataa kutoka nje ya uwepo wa Mungu, kwa sababu alijua nguvu ya maisha yake iko ndani ya Yesu Kristo.
The joy of his life is in Christ Jesus.
Furaha ya maisha yake iko ndani ya Yesu Kristo.
So to walk with Jesus is all about rejoicing.
Kwa hiyo kutembea na Yesu ni yote katika kufurahia, haijalishi hali, haijalishi changamoto.
No matter circumstance, no matter challenge, the journey of King David was full of song, full of song, day after day.
Safari ya mfalme Daudi ilikuwa imejaa nyimbo, imejaa nyimbo siku kwa siku.
He was not looking what is going around to him.
Alikuwa angalii kinachomzunguka, kwa sababu furaha ya Bwana hiyo ndio nguvu yetu.
Praise God, because the joy of the Lord, He is our strength. Praise God, hallelujah. People that will speak for the speak
Watu wanaweza kuongea wanachoweza kuongea kwa habari yako.
about you. They can say, you are born again. How can you get born again?
Anasema umezaliwa mara pili. Unawezaje kuzaliwa mara pili?
You are wasting your time in Christ.
Unapoteza muda wako ndani ya Kristo.
Let them speak whatever they speak.
Hata waseme wanachoweza kusema,
Let them say whatever they say.
hata waongee wanachoweza kuongea, hata wafikiri wanavyoweza kufikiria, lakini huwezi kuwazuia.
Let them think whatever they think. You cannot stop them. You keep enjoying Jesus.
Wewe endelea kumfurahia Yesu, kwa sababu nguvu ya mtu aliyezaliwa mara pili iko ndani ya Yesu Kristo.
Because the strength of the born again, oh my God, is in Christ Jesus. No matter what will they say, you will look like Mshamba.
Haijalishi nini watu wanachosema, unaweza kuonekana kuwa mshamba, lakini kumbuka kitu kimoja, maisha yako ndani ya Kristo.
But remember one thing. Life is in Christ. In the God kingdom, it is the place we find our joy.
Katika ufalme wa Mungu ndio sehemu unaweza kupata furaha, ndio utapata amani.
It is the place we find our peace. You know, most of the time as a we are hearing nonsense noise.
Unajua Unajua muda mwingi kama Kristo tunasikiliza kelele ambayo haina maana.
Are you hearing me?
Unasikia?
Your work is to move forward, not to look back.
Kazi yako ni kuangalia mbele, sio kuangalia nyuma, ni kuendelea mbele, kwa sababu nguvu yako haiko kwa mwanadamu, haiko kwa mwanamke, iko ndani ya Yesu Kristo.
It's to move forward because the strength of your is not in man, it's not in woman, it's in Christ Jesus. You must find your own secret
Lazima utafute siri yako mwenyewe kutembea na Yesu.
to walk with Jesus. Are you hearing me? You must find your own understanding.
Unasikia? Lazima ufuate uelewa kwako mwenyewe, la sivyo utaangalia nyuma.
Otherwise, you look back. Life in Christ need you to understand.
Maisha ndani ya Kristo ni kuelewa, yanakuhitaji wewe uelewe.
It need you to understand. There are many circumstances.
Kuna hali nyingi, kuna changamoto nyingi.
There are many challenges. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, utamaliza mwendo kama utabakia ndani ya Kristo.
You will finish the race if you are in Christ. If you are in Christ, you finish the race.
Kama uko ndani ya Kristo utamaliza mwendo.
There are many things that are going around.
Kuna vitu vingi vinaendelea kuzunguka.
Praise it. Because this world is full of trouble.
Watu wa dunia hii, dunia imejaa matatizo.
This world is full of trouble.
Dunia hii imejaa matatizo.
But it's your time you to choose. Because there's the two way in this life.
Ni wakati wako wa kuchagua, kwa sababu kuna njia mbili katika maisha haya.
The way of darkness and the way of light.
Kuna njia ya giza na njia ya nuru.
Are we together? So the battle you are seeing, the challenge you are seeing, is because you are in the right place.
Tuko pamoja? Kwa unachokiona, changamoto unaiona ni kwa sababu uko kwenye njia sahihi.
So don't make changamoto.
Usiangalie changamoto, endelea kufurahia ufalme wa Mungu, endelea kufurahia uwepo wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapa kwa wote wanaamini ndani ya Kristo Yesu.
Enjoy God's kingdom. Enjoy God's presence. Because the kingdom of God is here for those who believe in Christ Jesus. The kingdom of God is inside of you.
Ufalme wa Mungu uko ndani yao.
So why are you wasting your time to look people?
Kwa nini unapoteza muda wako kuangalia watu?
What matters in your life?
Nini kinachotakiwa kwenye maisha yako?
God's will.
Mapenzi ya Mungu.
Don't care what people speak about you.
Usijali kile ambacho watu wanaongea kwa habari yako.
Don't care.
Usijali
What matters to you?
kinachotakiwa kwako.
Understand.
Elewa.
Understand.
Elewa.
You are in relationship with Jesus.
Uko ndani ya mahusiano na Yesu Kristo.
You may be born again and you find yourself failing to enjoy God's presence.
Unaweza kuzaliwa mara pili na ukajikuta mwenyewe ukashindwa kufurahia uwepo wa Mungu,
Because there are some things that drive your heart,
kwa sababu kuna vitu vinavyouendesha moyo wako, vinaendesha nafsi yako, vinaendesha roho yako, vinaendesha akili yako.
drive your soul, drive your spirit, drive your mind. All those things can pull you down.
Vitu vyote hivyo vinakushusha chini.
But if you understand, walking with Jesus, it is leaving everything and moving forward.
Lakini ukielewa uko ndani ya Yesu, ni kuacha kila kitu, ni kuacha kila kitu na kusonga mbele.
Praise God, hallelujah. That's why David said, it's better to lose everything more than to have everything and remaining in devil kingdom.
Ndio maana Daudi akasema ni afadhali kupoteza kila kitu zaidi ya kuwa na kila kitu na kubakia kwenye ufalme wa shetani.
Praise God, hallelujah. So it's better to leave everything and remain in God's presence, in God's kingdom.
Kwa ni afadhali kuacha kila kitu na kubakia katika uwepo wa Mungu, katika ufalme wa Mungu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Why?
Kwa nini?
Because David, he discovered
Kwa sababu Daudi aligundua
there is a joy in Christ.
kuna furaha ndani ya Kristo, kuna furaha ndani ya ufalme wa Mungu.
There is a joy in God's kingdom. That's why he said, it's better to leave everything.
Ndio maana akasema ni afadhali kuacha kila kitu, ni afadhali kuwa maskini zaidi ya kuwa tajiri na kupoteza ama kukosa hii furaha.
It's better to be poor more than being rich and lack this joy. Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Meaning, there was a full of joy in the heart of David.
Maana yake kuna ujazilizo wa furaha katika moyo wa Daudi.
Come on. I don't know what I'm saying. There was a full of joy in the heart of David.
Kulikuwa na ujazo wa furaha ndani ya moyo wa Daudi.
That's why he was ready to lose everything just to hold joy.
Ndio maana alikuwa tayari kupoteza kila kitu ili kuishikilia furaha.
Because what is the joy?
Kwa sababu nini nafurahia?
Joy is Christ himself. In this season, we don't understand.
Furaha ni Kristo mwenyewe. Katika majira haya hatuelewi.
That's why there are a lot of things taking place in our heart.
Ndio maana vitu vingi vinachukua nafasi kwenye mioyo yetu.
Praise hallelujah. I understand if you settle your time for God,
Naelewa kwamba ukiutuliza muda wako kwa Mungu,
praise God, hallelujah, your life will be beautiful life.
maisha yako yatakuwa mazuri.
You know, most of the time, us, we are busy looking what is going on in our heart, our soul, in our mind, and still we are saying we love Jesus.
Unajua muda mwingi sisi tunajishughulisha sana kwenye kile kinachoendelea kwenye mioyo yetu na bado nasema tunampenda Yesu na kusema tunampenda Yesu wakati uko busy na vitu, hauko busy na Yesu.
And saying you love Jesus, and you are busy with the things, not busy with him, you are lying against your life.
Maana unayadanganya maisha yako mwenyewe.
Praise God, hallelujah. No matter what you are doing, but instead of you, I don't know what I'm saying.
Unasikia? Haijalishi unachofanya, lakini ndani yako, sijui kama unaelewa nasema, ufalme wa Mungu lazima ujae.
The kingdom of God must be full all time. Praise God, hallelujah. That's why Christ is said, let your kingdom come and your will be done.
Ndio maana Kristo amesema acha ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe.
So if the kingdom of God is not in your heart, there is no way you can rejoice.
Kwa kama ufalme wa Mungu hauko ndani ya moyo wako, hakuna namna unaweza kufurahia.
Even if you have money, there is no way you can rejoice.
Hata kama ukiwa na fedha, hakuna namna unaweza kufurahia.
What matters? It is your heart to allow the kingdom of God to Dwell in your heart.
Kinachotakiwa ni moyo wako kuruhusu Ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako.
Why you are shaken?
Kwa nini umetikiswa?
Because the kingdom of God is not in your heart.
Kwa sababu ufalme wa Mungu hauko ndani ya moyo wako.
If the kingdom of God is not your heart, even if you come to church, you're wasting your time.
Kama ufalme wa Mungu hauko ndani ya moyo hata kama ukija kanisani, Unapoteza muda.
You're wasting your time. We must reach level to be truly, because the truth help.
Unapoteza muda. Lazima tufike kiwango cha kwa ukweli. Kwa sababu kweli inasaidia.
Truth saves. Because I know as a man of God, and I know the work of the Holy Spirit, the work of the Holy Spirit is not to do man will.
Kwa sababu najua kama mtumishi wa Mungu, na najua kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu sio kufanya mapenzi ya mwanadamu.
The work of the Holy Spirit to come here and to be our helper is to do God's will.
Kazi ya Roho Mtakatifu kuja hapa na kuwa msaidizi wetu ni kufanya mapenzi ya Mungu.
So the work of the man of God, the really man of God, is to teach you the truth, to walk according to the God will.
Kwa kazi ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu halisi, ni kukufundisha kweli, kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
That's a man of God.
Huyo ndio mtumishi wa Mungu.
If I can provoke you,
Kama na kushawishi, kama nitatabiri kwako bila kukuambia iliyo kweli, mimi ni mwongo.
if I can prophesy to you without telling you the truth, I'm a liar.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.